We mzee bana, unasikia aje? Ule bazenga mwenye alibondwa na motorcade ya amri jeshi kwa hivyo pande za Ngong Road, usikii sasa authorities zinasema that huyu bazenga ni kijana mdogo sana miaka 75 na ni bazenga anaitwa Edgar. Na huyu bazenga sasa ni philanthropist, like hiyo mtaa ya huko hivyo Ngong Road, alikuwa anaokoleanga wasee ile kuwashikia machakula, kuwafanyia nini. Ati sasa yani mpaka unasikia mpaka sasa hiyo day aligenya. Jana kuna madam sasa fulani mwenye pia akibonga alikuwa anasema vile huyu madam alikuwa huyu bazenga sasa Edgar alikuwa anawapatianga maganji wanaenda kubuy food nini. Yani basically alikuwanga tu mtu mpoa. And on that fateful day yenye huyu bazenga alibondwa na hizo magari, usikii sasa yeye alikuwa anaenda kwa mosque mazi. Alikuwa anaenda kuomba na wasee wanasema like hiyo ni routine ya wasee wanaduingi. But sasa mimi hata kitu nimekuwa nikijiuliza na history yote wazee, hebu niulize. Hiyo place ilikuwa designated like kuna zebra crossing. Na umse ile mtaa ametoka huko kwao, unajua ma systems wanga zina working. So kulingana yeye aliona that ni zebra crossing. Juu hata mimi sielewangi ma drivers wakiwa driving school, kama mimi mtu nimepiga driving school, si unaambiwa ukifika mahali kuna zebra crossing usimamishe gari. So yeye kwa kichwa yake labda alikuwa ajiambia that the same thing ndio sasa unfortunately usikii sasa hao watu wenye walikuwa hapo hivyo kando wakibonga wanasema ile speed yenye waliona hizo gari zikipita, hata nyinyi mnaijua tu, ati gari moja ilipita ilikama ikabonda, then saa ingine ikikuja nyuma yake ikakamsa, hiyo ndio ilimalo sasa na Ubazenga akagenya on the spot. A police statement yenye imeachiliwa na National Police wanasema aje that huyu Bazenga mwili yake ilichukuliwa ikapelekwa pande za Lee Funeral Home. After kupelekwa kwa hivyo sasa nipigwe shughuli za postmortem sasa ndio zile unajua tu vile makara wa ubonga, oh investigations are underway, oh probes have commenced. Okay, achana kwa kapart. Sasa ndio wakuja wajue rada. But sasa huyu si ni kuanza shughuli za kumuya lift, si ndio? Jua kuna vile anaweza zikwa hii mtaa yetu. Si ni kumuya lift like arudi hiyo mtaa yao. Okay. Hapa niko na swali. Kwa wale watu wenye for example sema kama our Muslim friends, hebu niulize, si nyinyi wanga mnazika mtu in one day ama hata inakuanga ama ni hiyo day ama ni like in one day, like nyinyi mshindangi hapa watu kama sisi wa Kristo tupange wiki mzima. Sasa swali yangu ni huyu Bazenga kama maybe anaweza kuwa Kenya mpaka saa hizi, like hiyo time ya kumzika sitakuwa imepita ama hapo hivyo ni aje? Hebu mnielezee hiyo part mazee wadau. Happy Ramadhan haijaisha, si ndio? Happy Ramadhan. Na niko na kanzu bana, niko hapa Kasarani. Watu wa Isili bana, mnitafute nikule biriani. Hizo mchele zenu za brown, ya white, ya red. Hey, kwanza ya kuku wanga. We mzee bana, unasikia aje? Ule bazenga mwenye alibondwa na motorcade ya amri jeshi kwa hivyo pande za Ngong Road, usikii sasa authorities zinasema that huyu bazenga ni kijana mdogo sana miaka 75 na ni bazenga anaitwa Edgar. Na huyu bazenga sasa ni philanthropist, like hiyo mtaa ya huko hivyo Ngong Road, alikuwa anaokoleanga wasee ile kuwashikia machakula, kuwafanyia nini. Ati sasa yani mpaka unasikia mpaka sasa hiyo day aligenya. Jana kuna madam sasa fulani mwenye pia akibonga alikuwa anasema vile huyu madam alikuwa huyu bazenga sasa Edgar alikuwa anawapatianga maganji wanaenda kubuy food nini.